Elvis Kosgey alihudhuria kongamano hilo ambapo kumeonekana kuwa na tishio la mgomo ifikapo Januari mwaka ujao.
Mvutano baina ya chama cha KNUT na serikali umeendelea kutokota huku suala la mkataba wa maelewano ya nyongeza kwa mshahara na marupurupu likisheheni kwenye kongamano hili. Mwenyekiti wa KNUT Mudzo Nzili alitia msumari moto kwenye kidonda alipoweka bayana masaibu anayopitia walimu, huku akitaja malipo duni na hadi tasa kutoka kwa serikali.
Trade unions are not entitled to begging. Teachers of Kenya are hungry. Teachers of Kenya know their rights. Teachers of Kenya have read the Constitution. The collective bargaining engagement is like the government at some place is controlling through remote control.
Vilevile, jitihada za waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi ya kuwarai walimu ziligonga mwamba. Alijipata matatani kwa kuambia walimu serikali ina nia ya kuwalipa walimu nyongeza zao, ila kwa hali sasa imekuwa finyu.
To be role models, to be agents of change, to be transformative leaders, and to uphold national values.
Swala la mkataba wa maelewano na nyongeza kwa mishahara lilizua kizaazaa,
Order, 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 order.
huku mwenyekiti wa tume ya huduma kwa walimu Gabriel Lengoibon akikabiliwa na wakati mgumu. Walimu waliimba nyimbo za kumkejeli.
Let me finish.
Order, order, please. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Order, order, order.
Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion alizidi kuwatia shime wanachama wa KNUT aliposema hakuna mwalimu atakubaliwa kuingia darasani ifikapo Januari.
None of them will resume duties in January if the tea things are not have been honored. And finally, the ranking of schools as an instrument of protecting quality, a vote has been taken.
Mambo yalizidi kuongera upande wa walimu huku kila mwamba ngoma akivuta upande wake.
Last year during our budget, we gave money to the Teacher Service Commission for promotion. I don't want to hear it again that there are no promotions going on.
Elvis Kosgey, KTN Leo.